Wanafunzi? Mwalimu. Wanafunzi? Mwalimu. Leo nitatumia mifano halisia kwenye kujifunza ili muelewe. Si unanielewa? Nitatoa mfano mdogo namna gani ya kutoa kwa kutumia mifano halisi ili nikiacha swali iwe rahisi kucalculate. Si unanielewa? Ndio. Labda ni 15 kutoa 2. Namna ya kuitoa kirahisi ni sawa na mtu akwambie, wewe unaitwa nani?
Mary.
Mary nani?
Mary Michael.
Mary Michael. Mfano Mary Michael, yani sorry, mfano Mary Michael ana mabwana au wanaume 15. Mabwana. Unaelewa? Ndio hii sasa. Haya, huyo Mary Michael akaachwa na mabwana hawa mabwana wawili. Je, katika mabwana wake 15 Mary anabaki na mabwana wangapi? Mabwana? Mabwana 13. Si mmenielewa? Ndio. Nikitumia mfano halisia mnaelewa. Si mmenielewa? Ndio. Kwa hiyo kutoa ni kupunguza kwenye kitu ambacho unakimiliki ulicho nacho wewe. Kwa hiyo tumeanza kuona kabisa Mary Michael utanisamee labda kama niweke idadi ndogo, utanisamee. Kwa hiyo bwana anabaki ni 13. Na naweza kutoa mfano mwingine labda. Wewe unaitwa nani?
Leo kazi ipo.
Anaitwa Ngadu. Ngadu. Haya. Mfano Ngadu akiiba kuku 8. Ameiba kuku 8. Sawa? Nyumba ya kwanza. Kesho asikome akaiba tena kuku nyumba 7 nyumba nyingine. Manake utawaongeza wale kuku 7 aliowaiba tena. Kuku 7. Jumla atakuwa ameiba kuku wangapi kwa wiki? Kwa hiyo wiki nzima Ngadu haibi chini ya kuku 15. Kwa hiyo huyu mwizi kwa wiki nzima ameiba kuku wangapi? Ambao tumetolea mfano ni Ngadu ameiba hawa kuku. Kwa hiyo tafsiri yake hapo Ngadu anakuwa ameiba kuku wangapi? Ambao mwizi anakuwa ameiba jumla kuku ambao ndo Ngadu hapa. Baada ya kumwandika Ngadu, maana Ngadu anasimama kwa niaba ya mwizi. Kwa hiyo hapo mwizi ni nani? Ngadu. Ngadu ni nani? Mwizi. Anaiba kuku si chini ya 15 kwa wiki. Kuku hawana amani wakimwona nani?
Ngadu.